Kwa hiyo nilikuwa naelezea kwamba baada ya kuulizwa maswali ya kuhusu cheti changu, niliwaambia kwamba mimi nimegombea cheo cha umakamu wa rais Simba na nikatoka kwenye nafasi ya pili. Sasa nyinyi mnapotaka cheti mimi niwape, siwezi kuwapa cheti kwa sababu nilishasema kwamba kimepotea. Kilichokuwa kinatakiwa wao wachukue ile kopi ya gazeti la Uhuru ambayo nimewapelekea, wapeleke NECTA ili waweze ku counter check na hatima yake kuendelea na mchakato mzima. Lakini walichokifanya baada ya ile kamati yao kusigana, ina maana kwamba mwenyekiti naye alishakaliliwa akisema kuna wajumbe wengi, amini wagombea wengi wamekatwa kutokana na sababu zisizokuwa rasmi na wale watu wenzake ambao yeye walikuwa wamesigana. Kwa maana hiyo aliomba msaada kutoka kwenye kamati ya utendaji ya TFF ambayo ilipitia mchakato upya na kuweza kuteua viongozi wengine ambao watakuwepo katika mchakato wa kamati ya uchaguzi ili mradi mustakabali uendelee. Hilo lilifanyika, wakapewa nafasi, maelezo kwamba wanatakiwa waendelee na mchakato kama kawaida. Wakakutana siku ya Jumamosi ambayo ni juzi. Juzi hiyo hiyo wakakaa katika kikao chao wakapitia majina na kuliengua jina langu. Nafikiri hawakunitendea haki. Wamefanya makosa. Kwa sababu what I believe, kama niliweza kuingia kwenye uchaguzi wa Simba, sina sababu ya kukosa kuingia kwenye uchaguzi wa TFF. Hiyo inamaanisha kwamba wale kitendo walichokifanya cha kuweza kuniengua mimi, wanaonyesha kwamba wale walionipa nafasi ya kuingia kwenye mchakato wa uongozi wa Simba Sports Club labda walinitendea, hawakutenda haki kwa wengine. Ina maana kwamba labda mimi walinipendelea, huku ikiwa mimi nimeingia kwa haki, kwa sababu cheti changu walienda waliuliza wakapewa, na ndio maana niliingia kwenye mchakato. Kwa hiyo njia zile zile walikuwa wanatakiwa na wao wazifanye, na kama wangeona ngumu walikuwa wanaweza kumtafuta Ndumbaro, by then ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ile ya uchaguzi ya Simba Sports Club, pamoja naye Isa Batenga ambaye alikuwa katibu, lakini yote hawajafanya, matokeo yake wameniangua mimi. Mbona hawakumuengua Ligola ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji iliyopita, lakini yeye cheti hakuwa nacho wala hata hicho kivuli cha gazeti, lakini wamempitisha jina lake. Kwa hiyo unaona kwamba kuna ukiritimba na kuna watu wamewaplant kwa hususan kabisa kupata hizo nyadhifa. To me it's no problem at all. As long kuna watu ambao wanaweza wakapata nafasi hiyo, Watanzania wenye uwezo, mimi sina tabu, lakini ninachohitaji haki yangu. Unipe haki ili niende sehemu husika nikakatwe na wanaopiga kura, lakini usiniengue kwa sababu ya chuki. Tuachane na hiyo. Mimi ninachoamini rais wetu sasa hivi anapiga vita watu wote wenye vyeti feki, lakini wao wamechukua vyeti. Sina uhakika kama kwa muda ambao wamekaa na kupitisha majina wameweza kupitisha majina kwa kuyapeleka NECTA na kuweza kuhakikiwa kuonekana kwamba wote waliopeleka vyeti viko sahihi, kwa sababu wao kikao chao kimefanyika Jumamosi, na kama wamefanya na kupitisha basi kazi hiyo watakuwa wameifanya leo. Kwa nini wasipitishe la kwangu? Jina langu likaenda, wakahakiki, wakaona kama linastahili kuwepo au halitokuwepo. Kwa hiyo niseme tena kwamba hawakunitendea haki, wamefanya mambo kinyume cha utaratibu na kutaka kufeva labda watu wengine.
Mwalimu, kamati ni kichwa ni kikao cha kwanza cha kamati baada ya kuundwa upya, kuvunjwa na kuundwa upya.
Yeah.
Una imani na hii kamati ya pili?
Nasema kamati ya kwanza ndio iliyotukata na si mimi, kwa mambo ambayo tunayafahamu au tulivyoambiwa. Alikatwa Wallace Karia, alikatwa Mtemi Ramadhani, alikatwa Nyanda, nilikatwa mimi, alikatwa na wengine wengi ambao wao kwa sababu zao wenyewe wanajua. Lakini baada ya mwenyekiti kujiengua na ile kamati na kuona kwamba wangepiga kura wangemshinda, aliamua kuwa na maamuzi ya kiwenyekiti kwamba mimi nataka kuachana na hii kamati kwa njia nzuri, kwa kuambia kamati ya utendaji kwamba hao wenzangu tunakokwenda siko kuzuri kwa sababu hawatendi haki. Moja, kukata watu pasipokuwa na sababu. Lakini baada ya kuwa wameenda kule kwenye kamati na wao, yeye akiwa mmojawapo na kuongezewa nguvu na wanakamati wengine baada ya kamati ya kwanza kuondolewa, wao kikao chao cha kwanza kimekuwa Jumamosi. Jumamosi hakuna kazi NECTA, na hata kama ipo ilikuwa siku fupi. Kwa hiyo kwa kikao chao isingekuwa rahisi kuweza kwenda kujua cheti changu mimi kinapatikana namna gani. Na ndio maana nimesema nilishakugombea wadhifa kwenye klabu ya Simba, tena wadhifa wa juu kuliko ujumbe. Imekuwaje kule niingie hapa nisiingie? Na tatizo la kupoteza cheti aliko kwangu, liko kwa watu wengi.
Wamepoteza. Kwa nini iwe mimi wengine wakapitishwa? Kwa hiyo hapo ndo nasema inaweza kuwa kuna ukilitimba. Sitaki kusema sana kwamba inawezekana mtu mmoja wa Dar es Salaam au nini kwa kuogopa, na wengine tuna nyota kali. Unaweza kaingia kwenye grupu ukaonekana kama vile kwenye kunguru weusi 60 akiwepo mmoja mweupe atakayetajwa mmoja. Kwa hiyo inawezekana pengine watu wanaona huyu akiingia atachukua nafasi yetu, watu wakafanya figisu figisu kwenye kipindi kama hicho. Lakini sitaki sana kuamini kitu hicho. Lakini niseme tu hawakunitendea haki kwa jambo ambalo wamelifanya.
Ila mchakato kwa ujumla unavyoenda sasa na awali upi sahihi unaona?
Mimi nasema kwa maamuzi yao waliofanya, mimi hamna nilichowapinga, kwa sababu kwanza kitendo cha kurudisha wagombea ni jambo zuri. Hebu tuendeni kwenye utaratibu wa kuwapa nguvu watu wanaopiga kura. Ukimuingiza mtu ambaye watu wanaona anafaa, hata watu wakiwa 60 lazima atatoka mtu mmoja. Kwa wale watu ambao wanaona anatufaa watamchagua. Hakuna kile kitu kibaya ambacho mimi nataka nikiseme kwamba kumwengua mtu wewe huku wakati pengine huyo mtu anatakiwa. Kwa sababu hata Malinzi ambaye rais wa sasa wa TFF aliyemaliza muda wake na amepata matatizo sasa hivi agombei tena, alipata kuingia katika mchakato wa kugombea, jina lake likakatwa. Alishtaki mpaka FIFA na jina lake likarudishwa na matokeo yake ndo akawa rais wa TFF. Sasa iweje unaniengua Julio kuengua watu wengine? Kwa hiyo wangefuata haki, hakuna tabu. Lakini labda niseme kwa sababu iko kamati ya rufaa, nitaifuata kamati ya rufaa, nitakata rufaa na nitapeleka vitu husika. Nafikiri jina langu litarudi bila shaka.